Na mtazamaji, ni makala ambayo yaliandaliwa na mwanahabari wetu Jackie Wambiru na kutiwa sauti na Sheila Kayaro. Na basi tukivuka mipaka kidogo, ni kwamba ripoti kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu ya China iliyotolewa hivi majuzi imeonyesha kuwa China imepiga hatua kubwa katika maendeleo ya nishati kwa kipindi cha miaka 75 iliyopita. Aidha, nchi hiyo inaharakisha mchakato wa kubadilisha uzalishaji wa nishati kuelekea kwenye mfumo unaozingatia utunzi wa mazingira. Maelezo zaidi ni katika makala yetu ya Ifahamu China.
Mnamo mwaka wa 2023, uzalishaji wa jumla wa nishati msingi wa China ulifikia tani bilioni 4.83 za makaa ya mawe ya kawaida, ikiwa ni ongezeko la mara 202.6 ikilinganishwa na mwaka wa 1949 na ukuaji wa wastani wa asilimia 7.4 kwa mwaka. Uwezo wa uzalishaji wa umeme umeendelea kuimarika ambapo uzalishaji wa umeme uliongezeka kutoka kilowati bilioni 4.3 huo ni mwaka wa 1949 hadi kilowati trilioni 9.5 mwaka wa 2023, ukionyesha ukuaji wa wastani wa asilimia 11 kwa mwaka. Sehemu ya nishati safi imeongezeka nchini China, huku uzalishaji wa umeme kutoka vyanzo safi kama vile umeme wa maji, nyuklia, upepo na jua ukiongezeka kutoka kilowati bilioni 44.6 huo ni mwaka wa 1978 hadi kilowati trilioni 3.2 mwaka wa 2023 kwa wastani wa ukuaji wa asilimia 10 kwa mwaka. Asilimia ya nishati safi kwenye uzalishaji wa umeme nchini China imeongezeka kutoka asilimia 17.4 hadi asilimia 33.7 katika kipindi hicho. Matumizi ya nishati nchini China yameendelea kuongezeka kwa kasi katika miaka 75 iliyopita. Mwaka wa 1953 matumizi ya jumla ya nishati yalikuwa tani milioni 50 za makaa ya mawe ya kawaida. Idadi hiyo iliongezeka hadi tani bilioni 5.72 mnamo mwaka wa 2023 kwa wastani wa ukuaji wa asilimia 6.9 kwa mwaka. Matumizi ya nishati kwa kila mtu pia yameboreshwa sana. Mnamo mwaka wa 1953 matumizi ya nishati kwa kila mtu yalikuwa kilo 93 za makaa ya mawe ya kawaida. Kufikia mwaka wa 2023 yalifikia kilo 4053, ongezeko la mara 42.6 ikilinganishwa na mwaka wa 1953 kwa ukuaji wa wastani wa asilimia 5.5 kwa mwaka.